Napenda kupatia mfano mmoja. Mfano huu ni wa mtoto mdogo aliyekuwa amevaa nguo safi akiwa anacheza, bahati mbaya akaanguka kwenye matope, akachafuka na nguo yake pia ikachafuka. Baada ya kuinuka kutoka katika yale matope, alifadhaika moyoni mwake kwa sababu alikuwa amechafuka. Akamkimbilia mama yake ili aweze kumsafisha na kumbadilisha ile nguo iliyokuwa imechafuka. Ndugu zangu, mara kadhaa na sisi tumekuwa tunaanguka katika dhambi na kuchafuka. Je, tunapoanguka katika dhambi, tuwe pesi kiasi gani kuinuka, na baada ya kuona kwamba tumechafuka, tuwe pesi namna gani kumkimbilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuomba toba ili aweze kutusafisha, kama jinsi mtoto alivyomkimbilia mama yake ili kumbadilisha nguo iliyokuwa imechafuka. Sisi nasi tumekuwa wepesi kiasi gani kumkimbilia Mwenyezi Mungu ili aweze kutusafisha kutoka katika dhambi na kutupatia maisha mapya, na sisi tunakuwa ni wepesi kiasi gani kuishi katika hayo maisha mapya ambayo tumeyapata kwa Mwenyezi Mungu. Asante. Naitwa Julius Lindo wa shirika la watangazaji wa habari njema niliye mseminari katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho.